Hapa.
Karibu.
Jamani, shogangu Kidawa mzima?
Mzima, karibu.
Asante shogangu, mume wako hajambo?
Hajambo.
Hey, jamani.
Hebu njoo ukae kwanza.
Asante. Jamani. Kwema lakini kabisa eh. Naona uko kwenye majukumu ya kuwa mke.
Si unajua tena.
Ese. Lakini ndo majukumu ya ndoa hayo.
Yaani, si unajua tena mwanaume ni kama mtoto. Umpikie, umfulie, umweke maji ya kuoga.
Ah, ndo majukumu yetu sisi wanawake tumeumbiwa hayo.
Utafanyeje sasa?
Hey, ndo hivyo.
Karibu.
Asante sana.
Cha usiku, una shida gani? Mbona uko wangu wangu hivyo?
Nina shida, nahitaji msaada wako.
Shida gani tena?
Yaani nina mgonjwa anaumwa, alafu amechukuliwa vipimo, kuna vipimo kapimwa, sina hata hela ya kwenda kulipa kule hospitalini. Yaani nilikuwa naomba unisaidie kiasi kidogo cha fedha ambacho kitakimu mahitaji yangu. Tafadhali.
Sawa, umesema una mgonjwa. Kwa wewe unatakaje sasa? Hebu niambie.
Hata shilingi 50,000 tu zinanitosha shoga yangu. Nitakurejeshea. Naomba.
Pole sana. Ila naomba nikushauri kitu kimoja. Kwa nini usiende kule kwenye mikopo kule?
Mikopo tena?
Ndio.
Bwana afisa mikopo, hii hapa ndo nyumba yangu kama unavyoiona.
Ndio.
Na haya ni mazingira ya nyumba yangu. Kule hadi huku. Karibu sana, jisikie huko nyumbani. Ya, hapa ndo kwangu na ningependa uendelee kuchunguza.
Ah, eneo lote kwa kutoka hapa.
Ya. Ya, mpaka kule ni kwangu kabisa.
Ah, una mazingira mazuri kweli.
Ya, karibu sana.
Sawa. Ah, cha usiku. Ah, nyumba yako ni nzuri na mazingira ni mazuri.
Ndio afisa.
Ah, na kulingana na eneo liko katikati ya mji, kwa hiyo kampuni yetu itaweza kukupatia huo mkopo.
Nashukuru sana afisa.
Alafu hii nyumba unaishi mwenyewe?
Kama nilivyokuambia afisa mwanzo, hii nyumba ni mali yangu halali na katika mazingira haya nimepangisha mpangaji mmoja pale unapopaona kile chumba nimepangisha. Kwa hiyo kuhusu maeneo haya wewe usio na hofu kabisa.
Ah, basi sawa, tuelekee ofisini.
Asante sana.
Sawa sawa.
Habari za saizi afisa?
Nzuri za mchana.
Salama. Nashukuru sana kwa ile cheki ulionipa. Nimepita benki pale, nimechukua hela.
Ndio.
Nashukuru sana na nitaahidi kwamba fedha hizi nitazitumia kwa ajili ya biashara.
Sawa. Sawa sawa.
Ya, nashukuru sana afisa.
Kama nilivyokuelekeza.
Ndio.
Sawa, utumie huo mfuko vizuri.
Sawa, asante afisa, nashukuru sana.
Sawa sawa, hakika utanufaika.
Asante sana.
Cha usiku. Nadhani unanikumbuka.
Karibuni jamani, karibuni. Kwema?
Kampuni yetu ilikopesha shilingi milioni 15 na riba asilimia 10, unatakiwa kurudisha shilingi milioni 16 na laki 5. Kulingana na vigezo na masharti, muda uliowekewa umeshapita na hujaweza kurudisha hizo fedha. Kwa hiyo kuanzia sasa kampuni yetu imeamua kutaifisha mali zako, nyumba hii kuwa mali ya kampuni.
Afisa, naomba unipe siku 3 tu.
Na itapigwa mnada hivi karibuni ili kufidia gharama unazodaiwa. Afande, fanya kazi yako.
Afisa, naomba unipe siku 3 tu afisa. Afisa naomba jamani, afande hapana, afande. Afande naomba usifanye hivyo afande. Jamani afisa, afisa. Afisa naomba msinifanyie hivyo jamani, afisa naomba niko chini ya miguu yako. Siku 3 tu jamani afande, jamani mimi.
Tuondoke afande.
Nyumba yangu mimi jamani, nyumba yangu. Nyumba yangu mimi jamani. Mungu jamani mimi nyumba yangu mimi. Nyumba yangu mimi jamani, nyumba yangu. Mimi nitaenda wapi sasa jamani ya Mwenyezi Mungu naomba unirehemu. Nitaenda wapi mimi jamani? Nyumba yangu mimi. Mimi jamani Chausiku mimi nyumba.
Wacha usiku. Kuna shida gani?
Jamani mikopo, nilienda kwenye mikopo lakini sikuwa na mdhamini, kwa hivyo sikupata mkopo tena.
Basi sawa, mimi nitakusaidia kwa vile wewe ni rafiki yangu. Na hela hapa ndani sema ni ya mume wangu, ila uwahi kurejesha.
Shoga yangu, nitahakikisha na kurudishia ndani ya siku chache. Tafadhali naomba unisaidie. Naomba nitarudisha ndani ya muda mchache sana, tafadhali. Naomba. Shoga yangu jamani.
Hizi hela ni za mume wangu. Chonde chonde. Uwahi kurejesha maana akijua.
Usijali shoga yangu, mimi tena nakurudishia hela zako. Si ni 50 hizi jamani, hizi. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, asante sana Mungu. Umenipa rafiki mzuri sana jamani. Nitakurejeshea hela zako ndani ya siku chache tu.
Basi sawa.
Umeniamini eh? Nitakurejeshea hela yako ndani ya muda mchache sana.
Uwe mwaminifu tu.
Eh, shogangu kidawa wewe. Yaani wewe ndo malkia wangu, unanikosha sana. Najivunia kuwa na rafiki kama wewe. Ah, asante sana.
Naya.
Ah, basi baadaye.
Naya. Ngoja nikapike mie.
Mwenyekiti.
Ah, mwenyekiti kwa sababu nimekalia kikiti nini? Mimi ni mjumbe wa serikali za mtaa bwana, sio mwenyekiti.
Samahani mjumbe, njoo nipatie vitu.
Ah, karibu sana. Karibu sana. Ah.
Nipatie dagaa.
Nipatie dagaa?
Eh.
Za bei gani?
Za 500.
Okay. Siku hizi wote mnakula dagaa. Watu walikuwa wanasema zamani wakiambiwa dagaa wanasema oh, nani ale misumari.
Ah, nipe na sabuni.
Ya sabuni ya shilingi ngapi?
500.
Hii utashika mkononi kwa sababu nikiweka huko nitachanganya na mboga.
Haya, nipe nyanya.
Nyanya za bei gani?
300.
Za 300. Endelee kidogo. Unajua si wajumbe bwana, tunafanya kazi. Huwa tuna tabia kujiongeza ongeza, sio mtu unafanya kazi moja mara kuja kusema ana ibada ya serikali huyu.
Ah, mjumbe.
Ah, na mimi bwana tumbo tumbo. Karibu bwana.
Ah, asante.
Eh, karibu. Naona umenipigia mayenu leo.
Eh, kama kawaida yangu.
Karibu sana.
Sasa baba, mimi nimekuja.
Ndio.
Dada za saizi.
Salama, 1500.
Mwenyekiti.
Eh, ndio.
Mke wangu anapenda biriani sasa.
Eh.
Sasa ngoja kuna mahali naenda chapo mnarudi.
Ah, utarudi sasa hivi?
Sasa hivi.
Haya.
Haya. Dada. Ah, samani. Samani. Ah. Mambo.
Poa.
Ah, leo sikuona kwenye vikao vya vijana.
Uliitisha na nani?
Sisi tulikuwa na kikao pale, nilikuwa kama mwenyekiti aliwatani. Tumekaa kwenye kikao tukiwa watu 30 na mimi sio 30, 20. Tukapanga mipango kwamba twende serikalini tukapewa mkopo. Na mkopo huu wana vijana wenzangu au wanachama kikao wakasemaje, mkopo huu unahitaji kiingilio. Kiingilio shilingi ngapi? Wakasema 15,000. Nikasema basi sawa. Nikiwa kama mwenyekiti mimi nilipitisha aliwata Nyamulenge. Basi sasa nikaona kwa sababu haukuwepo, nikaona mguu wake huu nikitoka tu kwenye kikao moja kwa moja kwenda kumwangalia bibie, kwa nini hajaja leo. Basi kilichonileta hapa mimi ni mchango wako 15,000. Ukiwa kama mwanachama tuendelee.
Nipo tayari lakini kwa sasa hivi na 10,000 tu.
Basi ungefanya unipe hiyo 10,000. Ah, hiyo 5,000 nyingine nitaijia kesho.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Sawa. Na naomba mimi ni mwenyekiti wenu wa kikundi na mnaniamini. Sasa hii nitaifikisha kama ilivyo.
Sawa.
Umenielewa eh? Sawa. Sasa mimi nitapiga na nyinyi bega kwa bega. Maendeleo mtaa huu, wao vijana vidokozi, wakabaji, sio ibaji, sio nini. Ah, hiyo sitaki. Watu wakipata kazi wakawa busy na biashara zao, wengine wana maboda boda, wengine biashara zao ndogo ndogo au zingine kubwa kubwa, wawe busy, hata uhalifu utapungua. Umenielewa?
Basi mimi nashukuru tena, nashukuru sana kwa sababu ni muelewa tofauti na wengine.
Haya.
Sasa mimi nikutakie tutaonana baadaye.
Haya, sawa.
Haya.
Haya.
Haya. Mimi nitawapiga zangu biliani, mke wangu anapenda biliani. Hey. Mjumbe.
Ah, bwana tumbo tumbo. Kama kawaida yako. Ah, karibu bwana.
Safi baba. Naona marota rota.
Mambo yako mimi naona yani. Sasa hivi kitambi kinakuwa bwana.
Sana.
Ah, karibu bwana.
Na mimi hichi kitambi sio kwamba mke wangu peke yake ndo kaikuza, hata wewe pia unachangia. Sasa baba, mke wangu anapenda biliani.
Ndio. Biriani.
Biliani baba.
Kingine?
Sasa nataka vitu vya kuchanganya na biliani.
Ndio.
Sasa baba ungeniwekea hii. Hebu niwekee nazi hii.
Nazi?
Chukua mfuko.
Ah, haina shida, haina shida. Okay.
Niwekee nazi hiyo.
Haya.
Naona kama vile mke wangu anani atematema mate hivi.
Ah, udongo eh? Unataka unichukulie udongo?
Udogo kidogo.
Ona wewe ni hatari. Wewe tukuwekee hii.
Ila tu akajifungua tofali.
Eh? Na wewe ni noma wewe.
Sasa nani?
Nyanya chungu.
Nyanya chungu.
Nyanya chungu, okay. Ah, sio bwana unampenda mke wako wewe?
Sana. Mwanamke alikuja yule kaa kongolo, sasa hivi kang'aa.
Sasa hivi ameng'aa. Mimi mwenyewe nikimwangalia waka namfuata mara mbili mara mbili.
Bwana. Wewe mwenyewe.
Kalimao.
Limao moja tu seka mawili baba.
Ah, moja. Okay.
Somu kidogo.
Saumu kidogo. Wewe mimi ndio maana nakupenda bwana, ukija unachukua genge lote.
Full package. Wazungu wanasemaga full?
Full package.
Yaani kitu kizima. Nyanya za 500 baba.
Okay.
Sasa unajua sisi kama wazungu vile.
Kama wazungu nakujua.
Tukimaliza kula chakula lazima tushushie na matunda.
Ndio. Matunda kidogo. Kwa hiyo unachukua matunda gani?
Sasa nanasi tu.
Nanasi. Okay, kwa hiyo hili. Nikupe liloko koma maana mimi nakujua bwana. Hili hapa.
Sasa tayari shilingi ngapi?
Tayari. Hapa sasa hivi imefika 4500.
Sawa.
4500 ndio.
Sasa cha msingi sina daftari.
Unanikopa tena?
Baba unawasimia yani?
Ah bwana tafadhali bwana tumbo tumbo. Wewe mke wako akija anakopa. Na wewe ukija unakopa. Asiangalia bwana utanifilisi mimi nibaki kule tena naanza kupambana tu na kazi yangu ya ujumbe kule.
Kwani deni limefika shilingi ngapi?
Jumla kuu ni shilingi 15,600.
Sasa mimi hela yangu mimi nitakuja nikujaze hela hapa. Yaani nikipata tu hela naisikilizia. Break ya kwanza ni hapa.
Asa jitahidi kwa sababu gani? Kwa sababu biashara bana ndio unavyojua mzunguko wa biashara unataka hela iwe inaonekana. Sawa?
Na nikija tu hapa mimi baada ya kuweka matunda haya na nyanya hizi, mimi haya mabeseni yote najaza hela.
Ah, bwana tumbo tumbo bwana. Bwana tumbo tumbo bwana.
Ila bwana mke wangu ukija usimtamani.
Ah, hamna bwana, mimi namhudumia tu anaondoka.
Kweli. Maana wewe mjumbe wa serikali kuu uwe mfano wa kuigwa.
Hana shida.
Sasa sio unachukua wake za watu.
Hamna shida, usijali.
Nitakuwa mtu wa kwanza kuandamana mimi.
Tumbo tumbo bwana.
Na kuandamana kwangu mimi naweza kutembea kilomita 100 naandamana tu kwa ajili yako. Haya mjumbe.
Ana maneno huyu.